Kama Kalonzo ataamua kuunga Raila, sisi tutakubali, na kama Raila mwenyewe ataamua aunge Kalonzo, tutapiga kura, kwa sababu sisi ni wapigaji kura, au ni vinara.
Mimi ukubali swali ama if you want to oppose.
Nimekubali.
Sasa kuuliza swali.
Swali yangu ni Mr. Speaker, wewe kama Nuru Okanga, venye unajua Raila Amolo Odinga baba, wewe kwa akili yako unaona Raila Amolo Odinga anaweza support Kalonzo Musyoka 2027 Raila? Abu sija kusikia hapo, niambie tu hapo.
Mimi venye najua Raila Odinga anaweza support Kalonzo Musyoka kwa sababu kama alisema Kibaki tosha, Kalonzo ni nani? Raila alisema Kibaki tosha, na Kibaki hakuwa amemsaidia kitu chochote, na huyo Kibaki ndiye alirudi kumuibia. So Kalonzo ametembea na Raila hiyo 15 years. Raila anaweza kaa chini wapige hesabu aseme kung'oa Ruto State House, kusema Kalonzo tosha, kwa sababu kama mimi nimeibiwa basi Kalonzo hataibiwa. So hao ni vinara wenyewe wataelewana. Mr. Speaker, nikiingia kwa mada, huyu driver huyu Mungu alalangi na maombi ya Ezekiel imeanza kazi. Mimi nataka next ikue kwa ndege juu, nataka ikue ya ndege sasa, isiwe ya gari. Unajua hapa driver alikuwa na experience ya gari. Sasa mimi nataka next Ruto akipaa juu, mawimbi tande huko juu, mawimbi itande kule juu, tuone kama pilot atasurvive huko juu. Nataka nisikie kitu imetoka huko juu imeanguka chini, pa! Ikuwe ndege juu, kwa sababu sisi tumechoka na Mungu ameanza kufanya kazi. Na mimi nashukuru Mungu, endelea kumfundisha. Umemfundisha kwa gari, fundisha yeye kwa ndege, tuone kama ataruka hapo. Akiruka nahama Kenya, nitahama Kenya akiruka ya ndege, nahama. Kama Saitoti hakuruka, nataki kuwa kama ile ya Saitoti na Ojonde, wote pungudu, twende election, tumechoka. Hapo nimetoka. Mwingine ameleta mada ati Ruto amelipa school fees. Si upeleke mtoto wako. Wewe ukijua Ruto amelipa school fees, beba mtoto, pelekea mwalimu, tuone atakaa huko siku ngapi. Ruto ni mtu wa kute, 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 kute. Mpaka miaka 4 itaisha kama yeye anasema tu nime. Aja Ruto umeisikia akisema ni kuna kitu fulani nimejenga pale, nitajenga, nimetenga. NHIF wale walikuwa wanalipa 300 sasa wata anza kulipa 300 wata. Hajasema wanalipa sahi 300, wataanza kulipa 300. So Ruto hakuna kitu atasaidia hii nchi, na hata kama wewe ulipigia UDA pole sana, kwa sababu haukujua, ulikuwa mpumbavu na shilingi 100 100. Saa hii Ruto anarudisha ile pesa ulikuwa unakula. Wewe unalia gharama ya maisha iko juu, saa hii unalia. Lakini wa campaign ulikuwa unakula nyama venye unataka. Juu ukitoka hapa Mridhi akupee thao thao kwa siku unalala na ngiri tatu, ilikuwa inatoka kwa mama yako. Si Ruto ndiye alikuwa anapeana. Wacheni Ruto arudishe pesa yake kwa mfuko. Ikitosha awakumbuke. Sisi kama wanaazimio hatuna hasara. Mimi hakuna siku nimeregret kimaisha. Juu mimi mwenye nilipigia kura hakupita, walimuibia. Wewe mwenye ulipigia aliiba akapita. Ndio huyo pia yeye anakuambia nitatenga mtoto kusoma, nimetenga school fees. Mambo ya magonjwa, si wewe ulipigia UDA. So Mr. Speaker na bunge ya Jacaranda, William Samoei Ruto hawezi saidia nchi. Namalizia na mambo ya Junet. Kama kuna mtu